Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Muhammad Malina, chaneli ambayo inaendelea kukupeni faida juu ya maisha yako, juu ya dini yako, juu ya namna gani utajikinga dhidi ya mfumo mzima wa shetani, namna gani utajisafisha mwili wako. Leo na kuletea dua ambayo hii dua, sura hii ni sura ambayo ni mujarabu sana kwa kusafisha mili. Sura hii inasafisha mwili wako. Mili yetu wengi imefungwa, wengi mili imeharibiwa, lakini wameshindwa namna gani ya kujua namna gani watajitoa katika vifungo hivyo. Wachawi wamefunga watu na hasadi ziko ndani, haziko mbali. Mtu uliye naye karibu kabisa umemwamini sana, huyo huyo ndiye amekufunga. Lakini hasadi ni husuda tu kwamba wewe utakuja kufanikiwa, familia yako itakuja kufanikiwa. Utaona watu wamefungwa, watu wamefungwa, wao wamefungwa watoto, wafungwa wazazi, biashara zimefungwa, lakini ni hasadi tu, hasadi kabisa. Lakini sisi Waislamu tumeambiwa tuitumie Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni shifa. Fi shifa linas, ndani ya Qur'ani kuna ponyo kwa ajili la watu. Ponyo la watu waponyo, wanapata ponyo kupitia Qur'ani. Sasa haiwezekani iwe ni ponyo lakini bado haliwezi kutuponya. Kuna weakness ambazo sisi wenyewe Waislamu hatujakaa sawa. Kwanza hatujaamini kweli kweli kwamba kusoma Qur'ani tu kunaweza kukufungua. Bado tuna mashaka, na kwa sababu tuliaminishwa wako mashekhe ambao wanaweza kutufanyia. Waislamu wamezoea kufanyiwa, ndio shida kubwa. Sasa ukizoea kufanyiwa siku zote wewe mwenyewe huwezi kujiamini. Kumbe wewe ndio unaweza ukajifanyia na ukawa safi kabisa. Na naleta mada hii kwa sababu watu wengi wamenipigia simu sana kuhusu kufungwa maisha. Kwa kweli ukimuuliza vipi, mimi nimefungwa shekhe, naomba nisaidie unifungue na nini na hivi na hivi. Wakati Qur'ani pia anayo, lakini ni wale waliofungwa ni wale ambao watakuwa wanaota ndoto mbaya, utakuwa unaota unafukuzwa na maskari, utakuwa unaota unafukuzwa na wanyama, ima simba, ima mbwa, ima ng'ombe ana mapembe, utakuwa unaota ota nyoka, dalili ya mtu aliyefungwa. Utakuwa unakuwa mzito kwenda kazini, ikifika asubuhi mwili ni mzito wala huwezi kutoka, na ukitoka basi umelazimisha tu. Unatamani kazi ambayo ulikuwa ukifanya mwenyewe, unatamani aende mwingine akufanyie kazi, dalili ya mtu aliyefungwa. Ukiota ndoto katika ndoto hizi nilizosema hapa, na wewe kweli una mambo yako yamekwama, basi ujue kuna khadimu sihiri katika mwili wako, kuna nuksi. Lakini nuksi ni kitu hai, kwa sababu ni kitu ambacho kinasemeshwa, nenda hivi na hivi, umkalie huyo asifanikiwe katika jambo lolote. Na kweli kikija kikiwekwa kwenye mwili, kweli unakuwa unafanya kazi ambayo haina mafanikio. Sijui kesho mtamwambia nyinyi ni wachawi. Wachawi bwana, mtakuwa na motoni kwa sababu mmewafunga watu na wale watu paka wawasamee. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa watafilisika, watu watakuwa mufilis kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni wale ambao wamewafanyia watu dhuluma bila wao kujua. Sasa leo mimi nakupa dawa. Hii dawa ukiifanya kwa ikhlas na yaqini, wallahi Allah atakufungua, utakuwa mweupe kabisa, na aliyekufunga lazima itamdhuru, lazima itamdhuru. Hii ni Qur'ani tu. Hii ni surati Al-Mulk. Surati Al-Mulk ni sura ya 67. Sura 67. Hii sura hii unaisoma, unaweza ukaisoma kwa mpangilio ufuatao. Utaisoma Surati Al-Mulk, lakini ukifika aya ya 14, aya 14 inasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ukifika aya hiyo unaikariri mara 100. Ukifika aya hiyo unaikariri mara 100. Unaweza ukaisoma witiri witiri, ukasoma moja, ukasoma tatu, ukasoma tano, ukasoma 7, lakini ukisoma 7 ni aula zaidi. Kwa hiyo unasoma Mulku 7, lakini kila ukifika ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir, asijue aliyeumba, ala ya'lamu man khalaqa, asijue aliyeumba, wa huwa al-latif al-khabir, naye ni mjua siri, naye ana habari ya kila kitu. Yaani unaamini kwamba maneno haya ni maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio al-Latif, yeye ndio al-Khabir, katika majina yake matukufu kabisa, al-Latif al-Khabir, kwamba yeye ndio mjua siri na yeye ndio ana habari na yote ambayo yamefanyika katika mwili wako. Ya unatia nia hiyo kwamba maana nuksi ni kitu ambacho huwezi kukijua. Wewe utajiona uko sawa, lakini kila ukifanya jambo linakwenda linashuka. Unaanza biashara imekuwa sana, lakini ile biashara kila kukicha inaenda inashuka. Sasa unaambia ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ukifika hapo unakariri mara 100, lakini inapita kwenye moyo wako kwamba Allah ndio al-Khabir, al-Latif al-Khabir. Yeye ndio mwenye kujua siri, yeye ndiye anajua aliyenifunga, yeye ndiye anajua. Sasa hapo ni nia yako utakayetia. Ukitia nia kwamba yule aliyokudhuru ubaya ule umrudie mwenyewe, yani yeye hata aona milioni mangapi lazima afilisike. Hii ni mujarrab, watu tumekwisha wafanyia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia tawfiki. Qur'ani tunatumia Qur'ani tu. Qur'an, ukitumia Qur'ani inafaa, Allah anafanya nia yako, tuna ikhlas na yaqeen. Yani watu bado tu tuna mashaka, na watu tumezoea kufanyiwa. Fanya mwenyewe ndio shida ni ya kwako, na ukiona bado zidi kufanya, na utajijuaje sasa wewe umefunguka? Utaona mwili wako unakuwa mwepesi, utaona sasa unaweza ukaamka asubuhi na unaweza ukafanya jambo lako. Lakini kitakachokutokea, ima utapata mwili utatetemeka, mwili utaisha nguvu, ima utaharisha, ima utakojoa, ima utatapika, ima utatema mate. Ujue Allah ndiye anakufungua hicho alichokuwa amekufunga. Wa Allah anakufungua hicho alichokufunga. Wa huwa al-latiful khabir, yeye ni mjua siri, alafu yeye ana habari na kila jambo. Kwa hiyo nini nasema hii nuksi, vifungo hivi ni vifungo ambavyo vimefungwa kwa siri na vimefungwa na mtu wa karibu na wewe tu ambaye ulimwamini, ukampa hichi, ukampa hichi, akachukua, ukamsaidia sana, lakini kwa sababu anakuhusudu, na husuda bana ni wachache sana wanataka upate, labda baba na mama, lakini kuanzia ndugu yako anaweza akakuhusudu na akakuharibu, yote inawezekana. Lakini baba na mama ndio wanatamani watoto wao wafanikiwe, lakini ndugu anaumia sana wewe kufanikiwa pamoja na familia yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitumieni sana Suratul Mulk. Suratul Mulk tuitumie, tuisome kwa utaratibu niliokuelekeza. Soma Suratul Mulk, ukifika aya ya 14, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, asijue aliyeumba basi ni yeye ni al-latifu, ni mjua siri. Aliyeumba ni mjua siri na ana habari na kila kitu. Yani yeye ndiye ameumba kila kitu na amekuumba wewe, ndio kaumba wachawi, lakini yeye ndiye anajua siri kilicho katika mwili wako anakijua yeye. Ukifika hapo, pitisha kwenye moyo wako kabisa kwamba Allah anajua siri iliyofichwa katika mwili wangu. Kariri maneno hayo kwa ikhlasi na unaamini hivyo kwamba Allah ndiye anajua siri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ana habari na kile kilicho katika mwili wangu. Wallahi ladhim, mwili utakuwa safi kabisa, utaona utakuwa mwepesi, utaona kile kitu kitafunguka. Basi uwezi Waislamu wamezoea kufanyiwa, watafute watu basi ambao wako kwenye akida sahihi, wako vizuri, wamesimama katika tauhidi ya kweli, hata kumix mix mambo. Mtakuwa mnaambiwa kaoshe hivi ni mzimu wa kwenu, nenda kaoge kwenye makaburi. Watu wamefanya mambo hayo, lakini bado wanazidi kufilisika. Hata alikuwa nacho kidogo, unaona amewapa hawa matabibu wa hivyo, unaona amemalizika, hana kitu kabisa kabisa kabisa, na ajua atatokea wapi, na kile kitu hakiwezi kutoka hivyo. Uweze kuitoa nuksi, eti unakwenda makaburini, unakwenda kuoga nini, unafanya fanya vinini, na wewe unafanya mambo ya hovyo, unamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaiacha Qur'ani ambayo Allah mwenyewe amesema wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Hii ni shifaa wa rahma. Allah amesema ameteremsha Qur'ani ni shifaa wa rahma, ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Sasa sisi waumini eti Qur'ani haitusaidii, tunatafuta vitu vingine tena kwamba Qur'ani imeshindikana. Sasa unapelekwa kuogeshwa, unapelekwa kwenye makaburi, unapelekwa kwenye nini nini, rudi nyumbani kwenu hivi na hivi, kafanya fanya mambo gani haya? Ukitafuta watu sahihi sahihi ambao wanaweza wakakuondoshea tatizo hilo na utakaa sawa na kila kitu kitakaa sawa biidhnillah taala. Na kuombeni sana msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kusupport.
Na wale ambao tunawahudumia mwe na subira, acheni haraka, acheni kukimbia dua. Shekhe pia ana mambo mengi huyu, unampigia simu ukiona apokei ujue umpe kwamba ana udhuru, acha kumlaumu, kwa sababu mimi nafanya kazi mwenyewe, sina wasaidizi. Kazi ya ruqya inataka mtu mwenyewe, Mungu akampa mtu mwenyewe hicho kitu, sio pia anaweka watu wengine, anakopia kopia watu wengine, anaingiza ingiza watu wengine, watu ambao wengine hawana ikhlasi, wengine watu hawana tabia nzuri, sio waadilifu. Sasa ndio maana mnafeli mambo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini sana. Ukiwa wewe Allah kakupa kipaji hichi, fanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Kwa hiyo pia nawahusia wale wasoma ruqya, na kuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuombeni sana subscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport pia, na comments zenu tunazihitaji, tuandikieni pale ambapo mnapofanikiwa, na pale unapokuwa na dharura yote andika, ima piga simu. Utapiga simu namba 0767684818 au 0621 047 314. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.